Wasichana katika kaunti ya Garissa wamehimizwa kusomea taaluma za habari na vilevile teknolojia ili kushindana kikamilifu na wenzao wa kiume katika ulimwengu wa teknolojia. Akizungumza wakati wa hafla ya kutoa vyeti kwa wasichana 45 waliokamilisha masomo katika taaluma hiyo, mkurugenzi wa taasisi moja ya teknolojia Fatuma Dubo amesema wasichana wengi wamepoteza ajira za mtandaoni kwa kukosa washauri wakiwa wangali shuleni. Amesema ujuzi wa teknolojia utawapa wasichana hasa wa maeneo kame ujuzi zaidi wa kuwa wabunifu. Mpango huu wa kuwapa wasichana ujuzi wa kidijitali unalenga kutoa nafasi za ajira mashinani.
Tunataka kuwa mentor so that their confidence is really good so that they can go into STEM programs. So kitu tunafanya pia ni kwenda katika mashule. So we are doing a lot of mentorship when they are still young and we build their interests that way. So tunawa encourage wachukue courses za STEM na wasiogope, because what we need to do is bridge the digital divide and also bring in the gender issue.
Hub wameweza kuchukua wasichana 10 ambao walipitia the digital skills training na wakaweza kufanya kazi katika ile hub, kazi mbalimbali za zinazoendana na skills zenye wamefanya za digital.